وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة بل محى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل على هذا النبي الأمين وإقدام داود وشفقة هارون وبصرة يحيى وعظمة سليمان عليهم الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله تعالى في محكمه الكتابه العزيز والقرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia ziada za rehma, naye si mwingine ni yule mbora wa viumbe mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad. Niwashukuru pia kwa uwepo wenu tena na tena wa kuendelea kumwezi na kumuishi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Make hii ndo taa Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anaeleza, anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi sirajan munira. Lakini katika aya mbalimbali Mwenyezi Mungu alikuwa akimsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uone namna mtume alivyo bora. Na lau kama tungetambua ubora wa Bwana Mtume Muhammad, asingepatikana mmoja wetu ambaye akitajwa Mtume Muhammad na yeye akakaa kimya. Mwenyezi Mungu mwenyewe hakuwahi na hakuweza kumuita Mtume Muhammad kwa jina lake kutokana na ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mitume wengine katika Qur'ani wameitwa kwa majina yao, kama vile ambavyo unaitwa Aisha, unaitwa Fatma, unaitwa Nujaina, unaitwa Nujia, unaitwa Farhan, unaitwa Abdullah, unaitwa. Sasa Allah ndani ya Qur'ani wakati yeye anawaita manabii zake alikuwa akiwaita kwa majina yao kama ilivyo kawaida, lakini Mtume Muhammad alimuita kwa cheo chake. Tuseme la ilaha illa Allah. Hata Nabii Allah Musa wakati anaitwa na Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia ya Musa skun anta wa zawjuka aljanna, anamuita ewe Musa, ingia katika pepo na mke wako, anamuita kwa jina lake. Qala Isa ibn Maryam, anamuita Isa kwa jina lake. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya, anamuita kwa jina lake Nabii Allah Yahya. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Daud, Nabii Allah Daud na Nabii Allah Suleiman wanaitwa kwa majina yao kama walivyo. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia.
Mwenyezi Mungu anamuita Nabii Allahi Zakaria kwa jina lake. Angalia manabii wote ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawaita kwa majina yao, lakini alipofika kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anamwambia, ya ayuhan nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minina yudinuna alayhinna min jalabibihinna. Ewe mtukufu wa daraja. Angalia Allah anamuita Mtume Muhammad kwa cheo chake, yani mtukufu wa daraja. Waambia wake zako na watoto wako na wanawake wa waumini, manake ninyi wanawake, waweze kujistiri wanapotembea, wainamishe nyuso zao, lakini pia wajifunike kwa kutumia majalbibi. Sema la ilaha illa Allah. Lengo langu lilikuwa ni kukuonesha namna ambavyo mtume wetu alivyo bora na namna ambavyo wewe unatakiwa kufanza, hasa wakati akitajwa Bwana Mtume Muhammad, unapata makubwa sana ndani ya dini yako, lakini Mwenyezi Mungu anakutia nuru. Na nikupeni siri ninyi ambao mnanisikiliza na wengine ambao mnanitazama kupitia channel hii ya B24 Online TV, ni kwamba ukitaka mwili wako uwe na nuru, na ukitaka upendwe na watu, na ukitaka watu wakuelekee, wala si kwenda kwa waganga, si kwenda kwa nani, wewe kaa chini mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kila mara unapotembea, unapolala, unapofanya ibada zako, ukiwa katika shughuli mbalimbali, wewe mswalie tu Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli. Ukiendelea kumswalia Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anakupa nuru, anaunaurisha uso wako kwa nuru yake, na Allah anakufanya unapendwa na watu, lakini Mwenyezi Mungu hukuondoshea maradhi na mabalaa kwa kule tu kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia ili ujue ubora kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu hapa pengine huwa wanaumwa maradhi, ukienda hospitalini hayaonekani. Kuna watu wengine pengine hata kama inaonekana maradhi, lakini akitumia dawa la haponi. Unaweza ukaenda hospitali ukapimwa una pressure, lakini pressure hiyo kila ukitumia dawa wala haiponi. Unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa na maradhi ya moyo, ukapewa dawa lakini usipone. Unaweza wewe ukaenda hospitalini unaumwa na ukaambiwa una maradhi, lakini wakati huo bado unaumwa. Inawezekana wewe ukawa pengine unaona mauzauza ndani ya nyumba yako, mabaya ama uchawi ambao upo ndani ya nyumba au katika mwili wako au katika eneo la biashara, lakini hujui ni kitu gani, na hasa ukifikiria ni kitu gani kinasababisha haya huwezi ukaona. Lakini ukirudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukitaka kuyafahamu na mpaka kumjua hata mtu ambaye amekufanyia uchawi, zipo njia, na nataka kukufundisheni njia siku ya leo. Kila mmoja, wewe mwenyewe unaweza ukatumia njia hiyo kumuona mchawi, kumuona mbaya wako, lakini pia Mwenyezi Mungu atakuonesha na mpaka utapona kwa kutumia dawa gani. Tuseme inshallah. Njia hii usiku wa manane, nisfi layl, unaweza ukaamka ukasali rakaa mbili, na hii sala inaitwa sunna ruya. Sunna ruya inasaliwa rakaa mbili tu, na hizi rakaa mbili zinasaliwa kwa mtindo gani? Yani wewe ukisimama katika kisimamo cha usiku, unatia nia, unakusudia Mwenyezi Mungu, mimi nataka nione wabaya wangu. Hii ni sunna ruya, yani sunna ya kuona ndotoni. Manake baada ya kusali utarudi kulala, kisha utaletewa kama ilivyo. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii sunna ruya utatia nia kama kawaida, utaleta takbira Allahu Akbar. Rakaa ya kwanza Utasoma Suratul Fatih na sura yoyote ile. Unaweza ukachagua Kul huwallahu na sura zingine zile ambazo wewe unaziweza. Utaenda kusujudu. Rakaa ya pili utasoma tena Suratul Fatih, Alhamdu na sura yoyote ile. Sasa pale unapokuwa katika sijida pale ambapo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza sehemu ambayo mja anakuwa karibu sana na Mola wake ni pale katika sijida. Sema la ilaha illallah. Sasa ukiwa katika sijida ile ndo unaomba dua hii, unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma arni fil manami ru'ya tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Allahumma arni fil manami ru'ya tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Kisha utakaa tahiyat, utatoa salamu. Ukimaliza kutoa salamu utakaa kitako kurudia dua hii mara 100. Allahumma arni fil manami ru'ya tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Maana yake, ewe Mwenyezi Mungu, nionyeshe mimi ndotoni ndoto ambazo zitakazonionyesha maradhi yangu na sababu au msababishaji, lakini na ponyo au njia ya kuweza kuondoka maradhi haya. Ukimaliza kurudia mara 100, halafu unamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Ukimaliza kumswalia Bwana Mtume Muhammad, halafu toka nenda ukalale. Ukishalala, Mwenyezi Mungu atakuletea ndotoni ndoto kama wewe kuna mbaya na kufanyia ubaya, unamuona katika ndoto kwa macho yako mwenyewe. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Hizo ndo faida za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-afadil, leo nataka tuingie katika dua mapema, make hapa muda si ataingia Profesa Othman Mazinge kwa ajili ya kuja kukusanya bahasha hizi, na wakati huu nataka tuingie kwenye dua insha Allah. Na dua hii naomba kila mmoja atie nia zake popote ulipo, aina makan, popote ulipo, tia nia zako, kusudia katika yale unayohitaji kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe unaumwa, mwambie Mwenyezi Mungu akuondoshie maradhi, na kama una shida pengine na riziki, matatizo pengine ya kifamilia, fursa hii ambayo tumeipata tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu ni nini? Kwanza Mwenyezi Mungu atufungulie vifungo vilivyomo katika miili yetu, lakini atufungulie vifungo vilivyomo katika biashara zetu, lakini pia Mwenyezi Mungu atufungulie vifungo vilivyomo katika matumbo yetu. Wapo watu wanatamani kuwa na watoto hawapati, wapo watu wanaumwa matumbo muda mrefu, wapo watu hapa wana maradhi ya muda mrefu, wapo watu wana maradhi ya miguu, wapo watu ambao wana ganzi, wapo watu ambao wameparalyze, wapo watu ambao pengine yeye shida yake ni kuwa na nyumba, yupo mtu ambaye yeye ana matatizo katika biashara zake, yupo mtu ambaye yeye ana matatizo. Kila mmoja ana shida yake. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kwa wakati na wasaa huu, tia nia zako, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo unahitaji. Tunakwenda kufanya dua. Wewe uliopo hapa hadhir, na hata kama mwingine ambaye uko mbali na unanisikiliza, dua inamfikia mtu yoyote, ukiwa Marekani, ukiwa Dubai, ukiwa UK, Belgium, ukiwa India, China, Japan, popote utakapokuwa wewe, tia nia zako, kisha itikia dua hii. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakwenda kukufungulia mambo yako. Semeni insha Allah. Semeni ya Allah, ya Allah, ya Rabbahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Ghauthahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Rabbahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Ghauthahu.
Ya Rabbahu, Allahu, Ya Allah, Ya Ya Allahu, Ya Allah, Ya Rabbahu, Ya Allah, Ya Allah, Ya Ghauthahu.
Kwa sadaka zenu hizi ambazo mmezitoa, na kama kuna mtu mwingine ambaye jana hakuwepo lakini leo umekuja pia, unaweza ukaona sadaka yako hiyo hiyo itilie nia, baadaye utaileta hapa.
Popote utakapokuwa, sadaka yako hiyo itilie nia hii ambayo unakwenda kuitoa kwa ajili ya Allah, iwe ni sababu na ni kafara ya matatizo yako, na iwe ndo mwanzo wa safari ya maisha yako kufaulu katika harakati zako za kimaisha, na iwe ndo sababu ya Mwenyezi Mungu kukuondoshea matatizo katika familia, matatizo katika ndoa, matatizo pengine katika jamii, kukuondoshea kila kitu kibaya, na Mwenyezi Mungu kukufungulia vitu vizuri katika mwili wako, familia yako na katika kila aina ya harakati zako. Muda huu inshallah nia, manake hili jambo ambalo tunakwenda kulifanya ni kubwa sana, la kwenda kumsaidia mtoto wa jamii aliyosahaulika, mtoto yatima. Sadaka zenu hizo ambazo mmezitia katika bahasha zenu, basi tieni nia. Lakini wakati unatia nia, chukua udi wako, ule udi wako uchukue, ushike sawa sawa, hata kama wewe uko mbali lakini unasikia hapa, huwezi kufika hapa, au unasikia ukiwa sehemu yoyote, wewe utafuata maelekezo haya. Chukua udi wako, tia nia zako, na kisha sadaka yako hiyo tia nia kwa Mwenyezi Mungu utaitoa, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakwenda kukufungulia kila unachokihitaji katika maisha yako. Sema insha Allah. Semeni ya Allahu, ya Allahu. Inshallah, tia nia zako, tia nia zako, muombe Mwenyezi Mungu akihitaji. Sema ya Rahmanu, ya Allah, sallimna min albalai.
Ya Rahman, Ya Allah, sallimna min albalai.
Ya Rahmanu, ya Allahu, sallimna min albalai.
Ya Rahman, Ya Allah, sallimna min albalai.
Ya Rahmanu, ya Allah, sallimna min albalai. Ya Allah, ya Allah, salimna min albalai. Ya salam, ya salam, ya Allah, salimna min albalai. Ya salam, ya salam, ya Allah, salimna min albalai. Ya salam, ya Allah, salimna min albalai. Ya salam, ya salam, ya Allah, salimna min albalai. Ndo kitikio chetu hicho. Hakikisha maneno haya unayetoa sauti kiasi cha mtu ambaye yuko mita 200 ungekuwa mwenyewe utasikia, atasikia. Yaani kwa mfano kama hapo ulipo ukae mwenyewe pale, utoe sauti mtu wa nyumba ile asikie. Hicho ni kiwango ambacho unatakiwa kutoa kwa kiwango cha chini kumweleza Mwenyezi Mungu maneno haya. Wewe kunong'ona haikuhusu, manake wewe utakuwa upati chochote. Hii ni ya wale ambao wana matatizo na wana dhiki na wana malengo yao kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye analeta mzaha haimuhusu. Hawa ni wale ambao wanajitoa kwa ajili ya Allah. Sema insha Allah. Sema ya salamu, ya Allah, salimna min albalai. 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 Ya salam, ya salamu, ya Allah, salimna min albalai. Ya salam, ya salam, ya Allah, salimna min البلاء. Ya salam, ya salam ya Allah, salimna min albala. Ya salam, ya salam ya Allah, salimna min albala. Ya salam
Ya salam ya Allah,
Allah, salimna min Ya salam, ya salam ya Allah, salimna min
البلاء. البلاء.
Ya Rahim ya Allah, tunusuru ya Allah, waja wako wawili tunakuomba ya Allah, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam ya Allah, salimna
من البلاء.
Ya Allah, ya Sayyid Saadati, ya Mujib Da'wati, ya Qadha al-Hajati, ya Rafi Darajati, ya salam, salam salimna minal ya salam, ya salam. Nyanyua mkono wako kulia, fanya hivi. Salimna minal bala. Allah ya Sayyida Saadati, ya Mujiba Dawati, ya Qadha al-Hajati, ya Rafi Darajati, ya salam, ya salam, Allah, salimna minal bala. Ya salam, ya salam ya Allah, Allah salimna min ya Allah, ya Rafi' darajati, ya dafi albaliyati, ya wali alhasanati, ya mughith almughithina, ya salam, ya salam. Allah salimna min albala. Ya Allah, ya salam ya Allah, salimna min ya Sayyid Saadati, ya Mujib Dawati, ya Rafi' Darajati, ya Wali al-Hasanati, ya Allah, ya salam. Salimna minal to sauti Allah, ya salam salimna
من البلاء.
Na mikono tunanyenyua kukuomba Mola jalia, na mabaya yatuandama tuondoshe ya Allah, ya salam, ya salam Musa Allah, salimna minal bala. Ya Allah, ya salam Musa Allah, salimna min ya na riziki tufungulie, waja wako tunateseka, ya Ilahi tunusuru, tunalia Mola jalia, ya salamu, ya salamu Musa, ya Allah, salimna minal Ya salam, ya salam Musa. Ya Ilahi na mayatima wahurumie ya Allah, wanateseka kila siku, kula yao ni ya shida. Ya salam, ya salam Musa, ya salimna min albalai ya Allah, ya salam ya Allah, salimna min watizame jaa zao zimekosa furahani, wallahi tunaumia kuwaona wanateseka. Ya salamu Musa Allah, ya salimna minal ya salam, ya salam Musa Allah. Mola wetu kila aliyetoa kwa ajili ya Rahmani ni malipo yalo adhimu, kwa manani utarajie. Ya salamu Musa Allah, ya Allah salimna min albala. Ya salam Musa
سلمنا من البلاء.
na mayatima wahurumie, wanusuru na maradhi, wanateseka kila siku, hakuna hata wa kuwatizama. Ya salam na ya Allah salimna min albala. Ya salam, ya salam salimna ya Allah salimna min ewe Mola ya Karimu, tutizame kwa huruma, waja wako tunalia, twaumia Mola manani. Ya salamu, ya salam ya Allah salimna mina ya salam, ya salam ya Allah, ya Allah, ya Fatahu, ya Basiru, ya Razaqu, ya Hasibu, ya Dayanu, ya Ghafaru, tukirimu Mola jalia. Ya salamu Allah, ya Allah salimna min albala. Ya salam Musa Allah, ya Allah
سلمنا من البلاء.
ya ilaina maradhi yatutesa, walimwengu wametutenga, hakuna wa kumlilia ila ni kwako ya Ghafari. Ya salamu